Kwa majina naitwa Alipipi Edison Jimmy, ni mwanafunzi nasoma Chuo Kikuu cha Dodoma. Sisi kama vijana wasomi ndipo baadaye tumeorganize, tumeungana ili lengo letu kubwa tuje tusupport pamoja kuchangia swala la damu ili kuokoa nini? Kuokoa wananchi, kuokoa wananchi wa mkoa wa Dodoma pamoja na Tanzania kwa ujumla. Ndio maana kama unavyoona jopo la watu wengi hapa wamejitoa kuja kuchangia damu, kama unavyoona watu wanachangia damu mpaka saizi. Alafu vile vile tumefanya usafi hospitalini ili kuondokana na maradhi mbalimbali kama malaria na vitu vingine na kuboresha afya mbalimbali za nini za watu.
Kwa majina anaitwa Eusebia Abbas Mkomange, ni katibu wa MASA tawi la UVCCM Koedi. Tupo mahali hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Tunajua kwamba kuna Watanzania wenzetu wanapata ajali, kuna akina mama wanajifungua mahospitalini, wana uhitaji mkubwa wa damu. Sisi kama vijana tumeona kwamba zoezi hili lina umuhimu sana, na tumeamua kuadhimisha maadhimisho haya ya kusherehekea sikukuu za uhuru kwa ajili ya kuchangia damu ambayo itawasaidia wanawake wenzetu ambao wajifungua mahospitalini ambao wanapata changamoto za kukosekana kwa damu. Vile vile itawasaidia hata wahitaji wengine wanaopata labda ajali, anatakiwa achangie damu. Kwa hiyo damu hii tunaotoa itatolewa bure kwa watu wenye uhitaji. Vile vile ninachoomba wanawake wenzangu, wakina dada, wakina mama, sisi kama vijana tujitokeze kwa wingi, tuchangie damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Wakina mama mahospitalini wanajifungua, wanapoteza damu nyingi. Kama sisi vijana, kama sisi wanawake, tujikite sana kwa ajili ya kusaidia wanawake wenzetu kwa kuchangia damu, kwa sababu ukichangia damu utaokoa maisha ya mwanamke mwingine.
Kwa jina naitwa Elisha Lundi, ni katibu wa Seneti Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dodoma. Leo katika kusherehekea siku ya uhuru tumeona ni vyema kugusa maisha ya watu kama ambavyo chama chetu kinahitaji tuiguse jamii, na tumefika hapa katika hospitali ya General mkoa wa Dodoma. Tumefanya shughuli ya kufanya usafi pamoja na shughuli nyingine za kijamii, lakini sambamba na yote kaona ni jambo jema na ni jambo la busara kama tutaokoa maisha ya watu wengine, na tuko hapa sehemu ambayo tunachangia damu. Na naomba niendelee kutoa rai na kuwashauri vijana wenzangu kwamba maisha ni ya kwetu sote na ni vyema tukachangia damu na ni vyema tukagusa jamii. Kuwa kijana bila kuigusa jamii bado haujaishi katika maisha ya ujana wako. Kwa tuko hapa na tunaamini kwamba kwa tukio la leo tumeokoa maisha ya watu wengi.
Kwanza mimi kwa majina naitwa Bernardino Meda, ni afisa uhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama kanda ya kati. Nafikiri awali yote kwanza niweze kushukuru vijana wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuweza kulibeba hili moyoni, kwa sababu kuna Watanzania wenzetu wengi sana ambao wanateseka kwa sababu ya kukosa hii tiba. Yaani tiba ya damu ni damu yenyewe, ila damu haina kiwanda duniani kote. Kwa hiyo watu wanaposikia kwamba kuna mtu ameongezewa damu, amepona, amerudi nyumbani, kwa sababu kuna wale Wasamaria ambao waliwiwa, wakaguswa, damu hii ikaenda kupimwa ikawa salama, akaongezewa, ndipo akapona, akarudi nyumbani. Ukiona mtu ameguswa katika hili, ameshirikiana nasi kama Wizara ya Afya kitengo cha damu salama, kitu cha kwanza lazima tumshukuru kwa moyo wetu wote wa dhati. Kwa niaba ya wizara kupitia damu salama lazima tushukuru vijana wa CCM Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kile ambacho wameguswa kwa siku ya leo. Lakini kikubwa, damu hii hatujui inaenda kumsaidia nani. Yawezekana kawa ni sisi, yawezekana kawa ni wao, yawezekana hata ni wale ambao leo hii hata hawajajumuika hapa. Kwa hiyo hili sisi kama Damu Salama huwa tunawakumbusha wananchi wote kwamba kila mtu akiwa balozi wa uchangiaji wa damu salama, kwamba tuna uhakika hii shida ya damu ambayo tunayo kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye hospitali za rufaa za kanda, nafikiri inaweza ikaisha kabisa, kwa sababu 1% ya Watanzania tukasema kwamba wakachangia damu walau tu kati ya watu 1000 wakatoa hata watu 10 tu, tuna uhakika kwamba shida ya damu Tanzania zikatoweka. Isipokuwa tunachokosa ni ile moyo wa kuguswa kama nchi za wenzetu. Ndio maana unaona kwamba mara nyingi tunakuta tuna changamoto. Lakini kikubwa zaidi kwamba tuendelee kushirikiana Watanzania wote kwa pamoja, vijana wa vyuo vikuu hao ndio wasomi. Tunatamani waelewe kwamba kama watu hawachangii damu, changamoto ya upatikanaji wa damu inakuwa ni shida. Ndio inapelekea kwamba unaweza kaenda hospitalini mgonjwa anahitaji kuongezewa damu, lakini kuna wakati damu inakuwa haipo kwa sababu watu hawachangii damu, na hii haina kiwanda. Lakini kitu kingine kwamba ufinyu wa damu inapelekea baadhi ya watumishi wa idara ya afya wasiokuwa waadilifu wanaweza kuwatengenezea wananchi swala kuwauzia damu. Sasa hizi kona kona ambazo zinaendelea ni kwa sababu ya ule uelewa. Lakini cha pili, kuna ile tu roho ya mtu, zile tabia za mtu kuzaliwa nazo, tabia za malezi ndio zinapelekea kwamba kila mtu ameumbwa kwa namna yake.
Kwa hiyo tukishirikiana sisi pamoja tukapaza sauti kwamba damu haiuzwi na ni kosa kisheria kununua damu wala kuuza damu, inaweza kutusaidia sana. Ndio maana kwamba hii elimu ambayo tunaipata, vijana wameua kwa wingi, na tunashukuru sana kwamba hii damu sasa inaweza kutusaidia sisi kama Damu Salama kanda ya Kati, kwa sababu sisi hatuna hospitali. Hospitali zote ziwe za watu binafsi, ziwe za serikali, ziwe za misheni, ziwe za majeshi, zote ni za kwetu na wote wanafuata damu hapa. Kwa hiyo lengo letu sisi tutawagawia na tutaimani kwamba hiyo damu ndio inaenda kuwasaidia wale ndugu zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.